Hatoyaweza na hayawezi kama hakupata msaada wa watu wadogo wadogo huku chini wa kijamii. Kishajenga mahospitali ya wilaya mote kwenye mawilaya. Sasa hospitali kama jengo inatosha? Hospitali inataka dawa, hospitali inataka vifaa tiba, hospitali inataka madaktari na watu mbalimbali wa kutoa huduma pale hospitali, magari. Kwa hiyo tutahitaji madereva, tutahitaji generator, tutahitaji yani standby power unit, tutahitaji vitu vingi, maji. Kwa hiyo rais anaweza akawa na nia nzuri akakwamishwa kutokana na kutokupata ushirikiano wa wale anaowaongoza. Na ndio maana aya hizi nikazinukuu, hata mambo huyo mtume wa Mungu, mambo mengine yalikuwa kwake yeye ni kikwazo kwa sababu ya ubaya wa makosa yanayofanywa na watu, hata kama wewe unaona madogo madogo, lakini ile nidhamu na taa ya wanaoongozwa inakuwa inampa uwezo mkubwa muongozaji, mambo yananyoka. Ile amru shura bainahum, mambo yao yanashakwenda kwa mashauriano. Ni kwamba huyu anayeongoza awe yuko nyoyoni mwa wanaoongozwa, na wanaoongozwa wawemo moyoni mwa muongozaji, wawe wanapendana, wanaelewana. Kama kuna bifu kati yao hawawezi kupanga jambo likawa. Lakini rais wetu nimesema mwelewa, kwa sababu Ijumaa tatu zilizopita nyuma nilikutana naye kwenye sehemu ya ufunguzi wa msikiti. Kwa hiyo watu wamejenga msikiti wao unahudumia jamii tu vijijini ndani huko, wamemualika yeye kwenye sherehe za ufunguzi, kaja. Unasema anakubali kuitwa na watu, hata hapa kwa Kidafu mkimwita naamini anaweza akaja. Jana, Ijumaa ya jana, Alhamisi jana baada ya Isha, nilikutana naye kwenye msikiti wa Mchangani kwenye harusi. Kaalikwa harusi ya watu tu wa kawaida, raia wake wanaozesha watoto wao. Kaja harusini. Nabii Daudi alayhi salam alikuwa ni mfalme ambaye Allah akamkirimu vipaji vitatu. Daudi alikuwa ni mtume wa Mungu. Daudi anasifiwa kwamba alikuwa na elimu, Allah akampa elimu. Daudi alikuwa ni tajiri, ana mali nyingi. Sasa utajiri, utume na ufalme vimekusanyika mahala pamoja. Nabii Daudi alayhi salam alikuwa ana tabia mwenyewe, pamoja na kwamba ni mfalme, lakini alikuwa anamuogopa sana Allah na alikuwa anajua ukubwa wa dhamana ya uongozi. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe ana siku maalum huwa anatoka ikulu, anatembea kwa siku nyingine kwa punda, siku nyingine kwa farasi, siku nyingine hutumia ngamia, huenda kwenye maeneo mbalimbali kwa muonekano wa watu wa yale maeneo. Anaonekana kama ni raia wa kawaida, mwenyewe anafanya ziara tu kutembelea maeneo. Hikma ya kufanya hivyo, alikuwa anakwenda kujitathmini mwenyewe, huko ninazungumzwa vipi na watu. Na siku hizo hakukuwa na TV, hakukuwa na magazeti. Kwa hiyo raia wanajua mfalme wetu ni Daudi, lakini Daudi mwenyewe hawamjui. Wakikutana naye uso kwa uso hawezi kumjua, maana nchi yake Daudi ilikuwa kubwa, population yake ilikuwa kubwa, watu wengi. Mwenyewe ndo anajua tu, na watakaokuwa wanamjua ni wale viongozi wake wasaidizi, magavana na wengineo. Raia wa kawaida wengine hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa ana tabia, huwa anatoka mwenyewe. Makao makuu ya serikali yake yalikuwa Sham pale. Kwa hiyo mwenyewe anatoka anakwenda zake vijijini, siku nyingine huenda kusini, siku nyingine kaskazini, siku nyingine mashariki, magharibi, vijiji mbalimbali katembea. Akifika huko anakokwenda, ana maswali yake mwenyewe yanayofanana. Auliza, jamani, habari za hapa, mnaonaje ufalme wa Daudi, maisha yakoje? Yani anapima, nazungumzwa vipi na watu, wananisema vibaya, wana shida sizijui, magavana wangu hawatendi vizuri, wanadhulumiwa au vipi? Anauliza masuala yeye mwenyewe. Ziara hizi Daudi alizifanya siku nyingi, na alikuwa anapata majawabu mazuri tu, yakawa yanampa moyo. Kila anapokwenda anaambiwa, mashallah, utawala wa Daudi mzuri, Neema imeingia nchini, hatuna shida, maisha mazuri, Mungu amuweke, Mungu ambariki. Akawa anapata jawabu kama hizo, anarudi nyumbani, roho imetulia. Lakini siku moja Allah akampa mtihani Daudi. Katika safari zake kama hizo, kapanda farasi wake kaenda mbali huko, akamkuta mkulima mmoja shambani kwake, jasho linamtoka. Daudi akasema huyo ananifaa. Kashuka juu ya farasi wake, kaenda kumnyang'anya jembe yule mkulima, akaambia pumzika kidogo. Akalima yeye Daudi, kalima kalima kalima, halafu akawa anauliza maswali yake, vipi habari za huku wenzetu, mnaishije? Kuna shida gani? Anamwambia shida hatuna, ndo kama hivi tunafanya kazi, tunamuomba Allah anatupa riziki. Sisi hatuna shida ya chakula, maji, kila kitu kipo, maisha mazuri, amani ya nchi ipo. Sasa akaja akakosea Daudi, akamuuliza unauonaje ufalme wa Daudi? Ndio swali lake maarufu. Anajipima, ninazungumzwa vipi na watu. Mkulima huyu mmoja tu alimtoa jasho Daudi. Unauonaje ufalme wa Daudi? Akaambia Daudi ni mtu wa kheri sana. Daudi mtu mwema, mcha Mungu, muadilifu, lakini Daudi anakosa moja, ana ila moja. Ile kuambiwa ana ila moja, hajapatapo kuambiwa na yoyote habari hii, moyo ukapiga paa, la, huyu mtu huku vijijini anajua mimi nina ila gani huyu. Daudi ana ila moja, ila yake nini? Daudi bwana hafanyi kazi, amejitengenezea mshahara kwenye jasho la wananchi. Kwa hiyo kakawa anakusanya tu kodi, mapato, yeye anakula tu. Lakini anayependeza kwa Allah ni mtu anayekula riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe. Mkulima huyo anaambia Daudi. Daudi ikampeni, lakini hakutaka kujidhihirisha pale, akaaga kiaina, basi asante kwa heri, lakini karudi taabani, limemuuma. Karudi nyumbani kwake Ikulu. Siku hiyo hata hakuwa na raha ya chakula. Kaingia kwenye mihrabu, kaswali sana, kaomba sana, Mwenyezi Mungu nipe kazi nile jasho la mkono wangu. Yule mkulima kajua siri yangu. Kumbe hakuwa mkulima, yule malaika wa Allah kaja kumwambia, masi anajipima, anauliza uliza. Akakwaa kisiki hicho siku moja Daudi. Ndio maana akaenda akakesha kucha kwa Allah, anaomba kazi, na Allah akasema wa alanna lahul hadida, tukamlainishia chuma. Tambia kazi yako wewe Daudi, animal sabighatin wa qadir fi sardi, tengeneza vifaa vya kivita na uwe mzuri katika vipimo, yani utengeneze vitu vya kiwango. Wa amalu saliha inna bima taamaluna basir, tendeni vyema watu wa Daudi, tunaona mnachofanya. Kwa hiyo Daudi kaomba kazi, akapewa hiyo kazi, akawa muhunzi. Wakati huo hakuwa tajiri kiasi hicho, utajiri wake ni kodi za watu. Lakini alipoomba kazi kaacha kutumia kile lile pato la nchi, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kaharamishiwa sadaka tangu mwanzo. Kitu kinachoitwa sadaka yeye na familia yake haramu kutumia. Anatafuta riziki zake kwa njia nyingine alizohalalishiwa, ndo anachokula yeye na familia yake. Kwa hiyo mali ya umma ibakie ya umma, itumike kwa maslahi ya umma. Nikasema hili halipatikani bila ya ushirikiano kati ya anayeongoza na wanaoongozwa. Si mmenielewa? Kwa hiyo Daudi kaenda vizuri tu, kafanya kazi zake, yani apate huyu wakati ni mfalme, ana majukumu ya kusimamia nchi, huyu ni mtume, ana majukumu ya dawa, halafu yeye afanye kazi ya kupata pato lake la halali kwa jasho lake. Inahitaji umakini wa kupanga time. Dakika ngapi utazitumia kwa kutafuta elimu usome, maana ni muhimu. Dakika ngapi utazitumia kwa kazi ya kushughulikia jamii? Dakika ngapi utazitumia kwa masala ya ibada baina yako na Mola wako? Hivi ndo alivyokuwa anaishi Daudi, na Allah akampa baraka ya kazi yake ya mkono, akawa tajiri kwa kutengeneza vifaa vya kijeshi, nguo za vita, silaha na mambo mengine. Kalainishiwa chuma na shaba, anasarifu yeye anavyotaka, anatengeneza bidhaa kama hizo. Kazi yake ya mkono ndiyo iliyomtajirisha. Akaja akapata urithi mwanawe Suleiman, Kapata urithi, karithi ufalme wa baba yake, karithi utajiri wa mali za baba yake, akarithi na utume. Allah amempa utume pia Suleiman. Kwa hiyo tunaishi kwenye jamii zetu, kama Bumbwini ni Bumbwini yetu sisi. Sisi ndo tunaoweza kukaa tukataka Bumbwini tuijenge vipi, baada ya muda gani iweje, historia yetu huko nyuma ilikuwa iko vipi, na hapa tulipo sasa tumefikaje, tutatokaje hapa tuboreshe. Hili ni suala la watu wa Bumbwini wenyewe, na Wadonge nao wafanye hivyo hivyo. Lakini ala kulli hali, juu ya yote tunaambiwa sisi tuna nchi na nchi ina uongozi mpana. Uongozi utakapoona raia huku wanaishi vipi, wanataka vipi, ndipo masala ya mashirikiano ya viongozi na ya raia yatakapokuwa yanafanyiwa kazi na mustawa wa maisha utakuwa safi. Ndio maana nikasema rais wetu ni mtu wa watu, mtu wa jamii. Kama sisi tutajipanga kidhati, sote tuna mtazamo mmoja, tuna shida moja, hitajio moja, hawezi kuja mtu kutoka huko akatupangia tofauti. Tuna vielelezo vya kutosha kuelezea matakwa yetu, tuna hoja, tunajenga hoja za kutosha kulinda msimamo wetu. Anayekuja atajua uzito wa tulichonacho na thamani yake, na lazima atakwenda na lile tunalolitaka. Kama tutafanya humu vijijini mwetu mipango mizuri ya kusema dini yetu iwe ina hadhi, tuboreshe maadili ya jamii zetu, watoto wetu, vizazi vyetu, wote huko juu wanahitaji raia waadilifu, waaminifu. Mnanifahamu eh? Lakini uadilifu na uaminifu, ukweli, tunaanza kuujenga sisi huku vijijini kwetu tunakoishi, na vile tunavyowalea watoto wetu tunaowazaa. Tunamtengenezea kiongozi mkuu rasilimali watu iliyokuwa nzuri ya watu waaminifu, waadilifu, wa kweli, hapati shida. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anajua kutumia vipaji vya watu wake walioko huku chini. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi mzuri, lakini Allah alimpa watu wenye vipaji vya kila hali. Abubakari alikuwa na skills za uchumi na biashara. Omar alikuwa na skills za ulinzi, alikuwa ni mwanajeshi mpiganaji mzuri tu. Ali alikuwa ni kijana, kwa hiyo ana ushawishi mkubwa kwa vijana wakati ule. Uthmani alikuwa ni msomi, ana idea kubwa katika masala ya taaluma. Hivi ndo jamii ya Uislamu ilivyokuwa Madina. Mtume alikuwa anayo rasilimali watu, human resource, kanufaika nayo. Alikuwa kwenye mambo fulani anashauriana nao, kila mmoja anatoa rai na ushauri kutokana na profession yake. Mambo yakaenda vizuri, Madina ikapaa. Hata walipopigana na dola kubwa kubwa wakashinda kwa msaada wa Allah na kwa sababu ya vipaji vizuri alivyokuwa navyo. Nadhani mmenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo nisicheleweshe muda, tunahitaji kwenda kufanya mambo mengine. Ujumbe wangu kwa leo ni kwamba tutengeneze nidhamu nzuri ya usimamizi wa jamii zetu huku chini vijijini, inayowiana, inayoendana na matakwa ya uongozi mkuu wa nchi, lakini kubwa zaidi iwe inaendana na inawiana na matakwa ya Allah na mtume wake, kwa sababu hata nao viongozi wa nchi yetu ni Waislamu, si mnajua ni maalhaji. Kwa hiyo tukipanga jambo linalomridhisha Allah na mtume, hawezi kuja yeye akasema hili silitaki, tutamuona kituko. Au mnasemaje wenzangu? Tujikite kuendana na matakwa ya Qur'ani na Sunna, tuilee hivyo jamii yetu, tuweke vipaumbele vyetu, hata kama tutawaita viongozi wa juu kwa yale tunayoyatamani tukataka yajikite hapa kwetu, wasitukosoe wakasema hapa mmekosea, waseme mmepatia na tutaunga nguvu. Matatizo yetu yote, shida zetu zote zitatatuka, na kwa sababu viongozi juu ni weledi, werevu, wasikivu, natumai mambo yatakuwa mazuri inshallah. Hatuwezi kulalamikia jambo ambalo tuna hoja za kulilalamikia, alafu wape aje mtu ajitie hamnazo ati haelewi. Tuwe makini. Nadhani mmenifahamu eh? Kwa hiyo dini tuipe kipaumbele, tuwahimize watoto wetu kushikamana na dini, maadili humu vijijini mwetu tuyalinde, tutengeneze Watu ambao watakuwa wanaendana na yale maadili yetu tunayoyahitaji. Na inshallah Allah akiona tumebadilika, kaona walivyobadilika watu wa Maka waliokuwa wanaitwa majahil, wakatoka pale pale watu bora kabisa, wakaisomesha dunia nzima. Mpaka leo majority ya watu duniani ni Waislamu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.